We ni nani? Mbona umeingia chumbani kwetu eh? Vipi? Umekuja kufanya nini? Na nani amekuonyesha chumba hiki? Yaani umekosa chumba kingine mpaka ukaingia chumba ambacho nalala na mume wangu eh? Samahani, sikufahamu. We ni nani na umekujaje hapa? Mbona simuoni hata Sebastian katika nyumba? Umeingia vipi? Hicho ndo kinachonishangaza. Ina maana hebu niambie, we ni nani? Sitaki kuwaza sana. Nikuulize wewe, manake nakuona umejongea tu na kuingia ndani. Ina maana we si ndo mfanyakazi ambaye nimeambiwa Ambaye ulikuwa mke ukashindwa majukumu, kwa hiyo ukakubali kuwa mfanyakazi. Unaingiaje chumbani bila kugonga hodi? Umenikuta Zuena, unaingiaje tu hivyo? Inawezekanaje? Mume wako hajakwambia kwamba ameleta mke mwingine? Ndo mimi Bi Zuena. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mimi Bi Zuena nitakuwepo hapa, na mume wangu amenionyesha hapa ndo sehemu ya kupumzika. Sasa sijui wewe ni nani na makazi yako ni wapi, kwa sababu sioni mahali ambapo unatakiwa ukae. Hivyo vyumba vingine utaenda kutafuta wewe na ukae wewe, sio mimi Zuena. Umesikia? Na sijakwambia, nikutaarifu kwa uzuri zaidi ni kwamba sitotaka makelele, nahitaji kupumzika sana kwa ile shughuli nzito niliyoifanya. Sebastian ameafikia haya na yeye ndo amekuleta. Kweli Sebastian amenikosea sana, amekuleta nyumbani kwetu, kitanda ambacho nilikuwa nalala na yeye. Sawa, hakuna shida. Karibu Zuena, jisikie huko nyumbani, lakini tambua leo nafanyiwa mimi, kesho yawezekana ikakukuta wewe. Hata kwangu alikuwa mzuri kama alivyokuwa kwako. Kwa hiyo chaguo ni lako, utaamua kunyoa ama utaamua kusuka. Mimi sielewi utakaa upande gani, lakini wewe ndo ambaye unajua hayo yote. Kwa hiyo wacha nitoke, naonekana hapa sasa hivi sihitajiki na sina kitu chochote ambacho kinanihitaji hapa. Sasa kwa nini nibaki hapa? Viko vyumba vingi sana, nitakaa katika hivyo vyumba vingine. Umesema kwamba upo wakati gani? Nikwambie tu, mimi Zuena najua kupenda, nimeoshewa mpenda penda. Kwa hiyo kwangu mimi Sebastian hatobanduka. Kama ulishindwa kumlea, nimekuja mimi daktari wake ambaye natibu maradhi yote. Sasa wewe mke ambaye umekuwa mfanyakazi, utaniandalia na kikombe cha chai ili nishushie kidogo niburudike. Si wewe ndo ambaye unafanya kazi hapa, kwa sababu siwezi kukusaidia majukumu yako na pia ukashindwa kufanya majukumu ya nyumba. Unaelewa hilo? Na naomba unielewe. Mimi kwa sasa hivi ndo mtu ambaye nitakuwa natoa mamlaka yote ya hapa nyumbani. Nadhani unanielewa. Na pole kama umeachika, sikukuacha mimi. Amekuacha Sebastian, sio mimi. Nadhani utanielewa kwa hilo. Kaniandalie chai ili niweze kupumzika. Nisikilize nikuambie, hutonivunjia heshima. Nikakuandalie chai wewe kama nani? Sebastian aliyekuleta hapa ndiye atakaye kuandalia chai na sio mimi. Usivuke mipaka yako. Sio kwa sababu nimekuacha ukae huku ndani ukafikiri kana kwamba mimi hapa eti nitakufanyia yale yote ambayo unayataka. Hebu subiri kidogo, sijakuleta hata mimi hapa. Alikuleta Sebastian, ndio atakaye kuhudumia katika kila kitu. Na karibu tushie vile virusi vya ukimwi ambavyo Sebastian ako navyo. Nadhani na wewe unavihitaji sana, vije vikusaidie baadaye. Haya bi mdogo, wacha mi niende nikapumzike, na ikifikia unakooa na kuhara pia Sebastian naye ndio atakaye kusaidia. Kwa heri. Bibi we, unanitisha kwa virusi vya ukimwi? Wacha nikwambie, jipange maidia, jipange. Umeachwa achika. Sio kazi kukaa katika majumba hapa uti unajidai mfanya kazi. Ndoa ndoa kitu gani? Na sie ndo tushaingia ndani. Zuena, unafikiri natoka leo ama kesho? Hapana, sijioni nikitoka. Umesikia wewe? Upo bibi, upo nyonyo, ndo nimejaa tele. Nimekuja kwa mume wetu kipenzi la Azizi Sebastian.
Sebastian ni wa kwetu, na kama ulijua ni wa kwako peke yako, bibi, umepooza. Na wacha nikwambie, kama unafikiri utanitishia hapa, matishio yamekwama. Nimekutana na vitu vingi sana vikanitishia mpaka siogopi tena. Haya, unaweza ukatoka, niachie nafasi mia ya kujifaragua.
Nimeoa mke mwingine, lakini aliyekuwa ananifurahisha ni huyu Fatuma Kibadule. Halafu hapatikani kabisa. Nimejaribu kumfuatilia hata katika zile baa ambazo huwa anakaa, lakini sijamuona. Sebastian, nataka nimuone huyu binti, ama atakuwa amekwenda kwa baba yake. Je, nikifika pale yule mzee ameshanijua, hatonifanya kitu kibaya kweli? Sebastian, nitavumilia, nitamsubiri. Najua yule ni kuku wa kienyeji, hawezi kukaa ndani muda mrefu, lazima atatoka, lazima atafurukuta. Ni lazima Sebastian nimuone huyu Fatuma Kibadule, ikiwezekana basi awe hata mke wangu wa tatu, kwa sababu huyu Zuena siwezi kumwacha kwa sasa, na Tami naye siwezi kumwacha. Nikimwacha biashara zangu zimeporomoka zote. Zuena hana akili ya biashara. Fatuma Kibadule.
Hebu niambie, umemwona Dorian? Yuko wapi? Mbona simuone umekuja naye? Eh? Nilizani utamkokota mpaka hapa uje naye mje mnitoe huku ndani. Unajua mimi nimeshachoka kukaa huku ndani. Yaani nimechoka kukaa huku ndani, yaani kila nikikaa hivi nikiwaangalia hawa mabongozozo, mapanganga, yaani hata siwaelewi kabisa. Hebu niambie, ni kitu gani umekutana nacho huko? Lile sabuka umeliona? Eh? Limekupeleka kwa Dorian, limekufungulia mlango, umezungumza na Dorian. Amesemaje? Atakuja kunisaidia? Atakuja kunitoa hapa? Ama ni kitu gani ambacho amekisema? Mbona unaniangalia unanitolea macho tu? Siwezi kuongea. Eh? Maanake mimi unapotoa macho namna hiyo unakuwa unanipandisha kichaa. Hebu niambie. Nimekutuma wewe, nimekuamini. Unajua kabisa Samira, siwezi kumwamini mtu mwingine zaidi yako. Hebu niambie, vipi huko? Mambo yameendaje? Yaani Amina ulimtuma kwa yule kichaa. Huyo kichaa alipandisha mashetani kidogo animeze. Nilikimbia hata huyo Dorian nimemwona wapi? Dorian nimemwona wapi? Kwanza huyo kichaa mwenyewe anasema hata hakujui. Yaani nimemkuta amechanganyikiwa, amegalagala. Yaani anaongea vitu vya ajabu, sijui ni mizimu ya kwao, sijui ni vitu gani jamani. Nilikimbia. Nilikimbia. Yaani niliona kama dunia yangu imekufa. Nilikimbia Amina, sijui nikwambiaje. Nilipoteza mpaka viatu vyangu. Nilikuja kuvitafuta baadaye hata sikupata. Amina, nikwambie kabisa. Hebu nipe hiyo barua ambayo alikupatia niweze kusoma nione ni kitu gani ambacho kiliandikwa huko. Yawezekana hata wewe kiliandikwa kitu cha tofauti na wewe ukaenda nacho tu. Ukakibeba beba ukaenda nacho. Eh? Hebu nionyeshe. Nionyeshe hiyo barua niweze kuiona. Umesikia? Amina. Yule pale yule mtoto wa dada yako ana akili nzuri kweli? Yesu wangu. Yaani jana kidogo nivunjike miguu. Sitaki hata kukumbuka Mungu. Hivi Samira, nilifikiri nimetuma mtu ambaye ana akili timamu. Kumbe na wewe ni kwenda wazimu kama alivyo huyo chizi. Eh? Kweli huyo ndo ambaye hakutishi wewe. Hakutishi. Yaani uanze kumwogopa huyo chizi. Mwenda wazimu, kichaa ndo akumwogopa. Eh? Yule kwani hujui kwamba si nimeshakwambia akili yake kuna wakati inakuja, kuna wakati inakuwa inapotea. Sasa wewe ulichoogopa hapo ni kitu gani? Mimi nilikutuma ukaonane na Dorian kwa sababu nataka msaada kutoka kwa Dorian. Unategemea hapa mimi nitakae mtakani? Eh? Sijapata suluhu ya maisha yangu nikajua kama kweli natoka hapa ama nitaendelea kukaa hapa. Alafu unakuja unaniambia umekimbizwa na hilo chizi sepuka ambalo halina hata akili timamu. Hivi Samira, wewe uko kichwani kwako kuna akili kweli? Wewe uwaga unafikiria? Eh? Kuna kitu ambacho unakiwaza hata cha msingi? Ulishawahi kuwaza? Mjinga mkubwa wewe. Nikafikiri ni mtu mzima umeshakuwa na akili timamu, kumbe bado ni takataka tu. Shangazi, jana nikuhadisie kitu. Si alikuja yule rafiki yake na mama mdogo. Alikuja eti anataka kumwona Baba Dorian. Anasema mama mdogo anataka kuongea na Baba Dorian. Si nikajidai mapepo yamepanda. Nikaanza kuongea hata vilugha hata mimi mwenyewe sivielewi. Alikimbia huyo. Alikimbia mpaka akaacha viatu visukuna vyake. Vile visukuna mimi nikaviokota. Tavivaa kesho kutwa. Kwanza nimeona vinabana kidogo, lakini nikivyeka manguo si vitakuwa. Shangazi, huyu mama mdogo mimi nimekwambia ato tulia mpaka aanze kuleta shida. Shangazi, mimi sijui, mimi naenda kumwambia bwana ukweli. So uniruhusu kesho niende huko mahakamani nikamwambia Mdogo kwamba alipigwa changa la macho na hakuelewa. Sasa shangazi, wewe unanizuia, atakuwa anasumbua sumbua hapa kila wakati. Shangazi, niruhusu niende kesho. Ila Rebeka, we mtoto, nimekushindwa tabia. Viatu vya watu rudisha mwanangu, viatu vya watu rudisha, wasije wakakukamata mateka hapa. Umeiba viatu vya watu ndugu yangu, ukaja ukapelekwa gerezani ukakutana na huyo mmako mdogo, atakutia mbamba mpaka utashika adabu. Unamjua mmako mdogo akijua kwamba wewe umemgeuka na kwenda kufanya mambo yako eti kwa Dorian, unafikiri atakuelewa? Hawezi kukuelewa. Rebeka, we ni mdogo wangu, tena mdogo wangu sana sana, na nakupenda sana. Mimi sitaki wewe ugombane na mamako mdogo kwa ajili ya hii familia yetu. Tayari tumeshakuwa na mambo mengi sana, na tunakushukuru, umefanya jambo kubwa sana, lakini pia ulinzi wako ni muhimu eh? Unapoenda kumfuata mamako mdogo huku akakutafutia watu, mwisho waje wakuteke wakuumize, mimi nitakuona wapi eh? Kaa nyumbani utulie Rebeka, kaa nyumbani utulie. Lakini vya dada, hili ni lichumba lote, hili lichumba la nani? Dada, lichumba lako. Hii dada, nyinyi mnaishi, nyinyi mnaishi dada. Sisi wengine unajua tunafuata tu hapo nyuma, tunaigiza igiza. Hii hata mama Maua, hii lile jumba lake aliko kama hili dada, lijumba nilikubwa, nilikubwa hili lijumba. Hii, nikajua dada sijui ni sehemu gani yani. Tuko kama tumekuja kule tu madude ambayo tunaonaga tukiwa kwenye TV. Hii dada, ili jumba mwe, jumba ni kubwa hii dada. Si nitapotea humu, si nitapotea humu sasa dada. He, nikipotea humu dada, watanipata wapi? Watanipata wapi dada? Utazoea tu, huwezi kupotea mdogo wangu. Hii nyumba ni nyumba ya familia, na wewe nimekuongeza kama mwanafamilia. Karibu katika familia yetu. Naomba umpende baba yangu na wadogo zangu, nikimaanisha kaka yangu Marco na mdogo wangu Sharon. Yupo pia mwanangu hapa Ruthi. Kwa hiyo naomba uishi nao vizuri. Kukitokea tatizo lolote utanieleza, nitajua namna gani ya kuweza kuzungumza na yeyote yule ambaye limetokea tatizo kwake. Na kikubwa katika hii nyumba ni upendo, mshikamano na amani. Umesikia mdogo wangu Yasinta? Hayo mambo mengine yote ni ya kupita tu. Kwa hiyo jisikie uko nyumbani, jisikie huru na karibu sana katika familia ya mzee Joseph. Utaona wengine kwa sasa hivi babangu amelala, ndugu zangu wametoka, lakini watakaporejea utawaona.